Wiki hii ndani ya ZJ au Red Carpet tunakutana na mwanamama kutoka Somalia anayeuza hijab hapa Marekani. Michuano ya Olimpiki, Waafrika wanafanya nini hivi sasa? Vilevile tutaangalia Wamarekani wanavyokwenda safarini kuangalia wanyama bila kupanda ndege hata kidogo. Mwanazulia jekundu au red carpet, mambo vipi tunapokaribia kukamilisha mwezi wa Julai? Jina langu kama kawaida ni Harrison Kamau, nikija na stori za uhakika kuhusiana na filamu, fasheni, spoti na mengine mengi kuhusiana na burudani kutoka kote ulimwenguni. Basi njoo tusafiri pamoja. Marekani mwenye asili ya Kisomali ambaye ni designer wa fasheni amezindua vitambaa vya kichwa akishirikiana katika duka moja maarufu hapa Marekani la Nordstrom ili kuwapa wanawake wa Kiislamu nafasi kubwa zaidi ya kuchagua aina ya hijabu wanazopenda. Basi hapa Mary Mgawe anasoma stori yake Mahmoud Masket wa VOA kutoka kwenye jimbo la Minnesota.
Wateja kwenye duka la Nordstrom mjini Minneapolis sasa wamepata nafasi ya kuchagua aina tofauti ya vitambaa vya kichwa kuanzia kwenye mitindo ya Wamarekani wenye asili ya Kisomali kutoka kampuni ya Hina na Hijabs. Mkurugenzi wa kampuni ya Hina na Hijabs mwenye asili ya Kisomali Hilal Ibrahim anasema kuwa wanawake wa Kiislamu hawajawakilishwa vilivyo hapa Marekani.
So this partnership is really special. We work together to create.
Tunashirikiana kutengeneza vitambaa ambavyo vitauzwa kote nchini Marekani. Matumaini yangu ni kuwa wanawake na wasichana wa Kiislamu wataweza kuingia kwenye maduka ya Nordstrom na kununua aina ya hijabu wanayopenda.
Ibrahim alianza kuuza hijab kwenye duka moja ndani ya hospitali baada ya kuona baadhi ya wagonjwa wakifunika kichwa kwa kutumia blanketi. Meneja mkuu katika masuala ya utandawazi kwenye duka la Nordstrom, Mohamed Omar, anasema kuwa walitarajia ushirikiano huo kwa muda mrefu.
The work here with Henna and Hijab
Ushirikiano wetu na kampuni ya Hilal Ibrahim ya Hina na Hijabs ni hatua ambayo kwa muda mrefu tulitaka kupiga ili kuleta bidhaa tofauti kwenye soko.
that have been untouched before.
Ibrahim anasema kwamba ushirikiano wake na Nordstrom unasaidia kuangazia hijab kama vazi muhimu katika jamii ya Kimarekani.
As a Somali Muslim,
Kama mwanamke ambaye ni Mmarekani mwenye asili ya Kiislamu, naonyesha ulimwengu kwamba ni sawa kuvaa hijabu. Hijabu ni vazi la kawaida na ni sehemu ya utamaduni wa Marekani.
as American as wearing a t-shirt.
Nordstrom wanasema kuwa hijab za Ibrahim zinapatikana kupitia kwenye mitandao au kwenye maduka 16 yaliyoko kwenye majimbo tofauti hapa Marekani.
Na michezo ya Olimpiki imekuwa ikiendelea sasa kwa takriban wiki moja, wakati baadhi ya timu za Kiafrika zikiondoka huku nyingine zikiendelea na michuano hiyo. Wenyeji Japan kufikia sasa wanaendelea kuongoza kwenye idadi ya medali. Hayo yote yanaendelea wakati visa vya maambukizi mapya ya korona yakitangazwa kwenye michezo hiyo. Mwenzangu Sunday Shomari hapa anasimulia zaidi kuhusu mambo yalivyokuwa wiki hii.
Afrika ilipata ushindi kadhaa wa awali katika mashindano ya ndondi ya Olympic, ambapo pia ilishuhudia bondia mwanamke pekee kutoka Somalia akitolewa kwenye mashindano hayo. Ramla Saidi Ahmed Ali alipoteza pambano lake la uzani wa fedha kwa pointi 5-0 dhidi ya Maria Claudia wa Romania, wakati bondia mwingine wa kike Khouloud Moulai kutoka Tunisia alipoteza pia kwa pointi 5-0 dhidi ya Sena Irie wa Japan katika uzani wa fedha. Naye Younes Nemouchi wa Algeria alimshinda David Kavuma Ssemujju wa Uganda katika uzani wa kati, wakati David Mwanakebe Shama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akimshinda Dieudonné Nsengue wa Kameruni kwa 3-2 katika uzani huo wa kati. Na katika volleyball, wawakilishi wa Afrika Mashariki Kenya walipoteza mchezo wao dhidi ya Jamhuri ya Korea kwa seti 3-0 katika mchezo wao wa pili katika kundi A. Afrika Kusini ilipata medali yake ya pili ya fedha katika Olimpiki ya Tokyo siku ya Jumanne baada ya mwogeleaji wa Afrika Kusini Schoenmaker Tatiana kuchukua nafasi ya pili nyuma ya mshindi wa medali ya dhahabu Lydia Jacob wa Marekani katika fainali ya wanawake ya mita 100. Katika michuano ya wanaume ya taekwondo, Ivory Coast ilipata mshangao mkubwa baada ya Cheick Salah Cisse aliyekuwa bingwa wa Olimpiki kushindwa na Ashraf Mobibi wa Morocco katika kitengo cha chini ya kilo 80. Na katika wanaume chini ya kilo 80, Mohamed Khalil Jenobi mwenye umri wa miaka 19 wa Tunisia alishinda medali ya fedha. Alipigwa katika fainali na Vito Del Aquila wa Italia. Tunisia sasa ina medali mbili baada ya Ahmed Ayub Hafnou kuishangaza dunia kwa kushinda medali ya dhahabu katika michuano ya uogeleaji wa mita 40. Wiki hii pia ilishuhudia mchezaji mashuhuri wa Kimarekani Simone Biles alichukua medali ya dhahabu katika gymnastic huko Rio, akijitoa rasmi katika timu ya taifa ya Marekani kwenye michuano hiyo.
Simone alielezea matatizo ya afya ya akili na amesema asingeweza kuendelea na kuangusha timu yake na atakutana na madaktari wiki hii ili kufanyiwa uchunguzi zaidi.
Na wakati macho ya ulimwengu yakiwa kwenye michezo ya Olimpiki inayoendelea huko Tokyo, Japan, tayari kuna baadhi ya wanariadha wanaotazamia Olimpiki ijayo mjini Paris mwaka wa 2024, ambapo dansi ya breakdance itazindulia kama mojawapo ya mashindano. Hivi ndivyo baadhi ya wanaonuia kushiriki wanavyosema. Mkamiti Kibayasi anatusimulia zaidi.
Wacheza dansi wanasema kwamba wanasubiri kwa hamu kubwa sana kuona namna kamati ya kimataifa ya Olympic itakavyoendesha mkakati wa kuchagua watakaoshiriki. Mjini New York, wacheza dansi watatu wa viwango vya kimataifa wanaendelea kufanya mazoezi kwa matumaini ya kushiriki michezo ijayo. Fabiano Lopez mwenye umri wa miaka 33 kutoka Parana huko Brazil na anayejulikana zaidi kama B-Boy Negin kwenye Instagram aligundua kipaji chake miaka 30 iliyopita baada ya kutazama B-Boys wakifanya breakdance kwenye televisheni.
It takes years and sweat, blood and tears for us to
Inachukua muda mrefu kufanya mazoezi na nafikiri kwamba ni muhimu kwa jamii kuelewa umuhimu wa sanaa hii sawa na wanavyotambua michezo mingine kama vile soka au hata mpira wa kikapu.
basketball player.
Lopez anatarajia kushiriki kwenye michezo ya Olympic ya mwaka 2024 ingawa anasema hana uhakika wa ustadi wa mwili wake kufikia wakati huo. Kwa sasa anaendelea kutoa mafunzo kwa wacheza dansi wengi wakati akitarajia kushiriki kwenye michezo hiyo akiwa mmoja wa washiriki au kocha wao.
Hopefully, I'm being hopeful that it's going to be a
Natumai kwamba mambo yatakwenda vizuri, itategemea ni nani watakaokagua na kuchagua washiriki. Mwisho wa siku, kilicho cha muhimu ni kuona tamaduni hiyo inarudi tena.
all of that. At the end of the day, if something that makes hip hop, it makes this culture rise above, this is all that matters for me.
Mwanadada Katerina Pavlenko mwenye umri wa miaka 26 kutoka Kharkiv, Ukraine, anatumia jina Big Girl Kate kama la kiusanii. Anasema kuwa breakdance imekuwa na ushindani mkubwa sana tangu ilipobuniwa miaka mingi iliyopita. Anasema kwamba anatamani kuona dansi hiyo ikishirikishwa kwenye jukwaa la kimataifa wakati wa Olimpiki ya mwaka 2024.
Breaking been always competitive.
Nafikiri dansi hii imekuwa yenye ushindani mkubwa kwa muda mrefu. Labda ilikuwa vigumu kwa baadhi yetu kukumbatia ushindani ulioko kutokana na kuwa ni lazima mtu awe kwenye hali fulani ya ustadi.
Or someone is winning, someone is losing.
Kamati ya kimataifa ya Olympic mwaka uliopita ilisimamia vijana wakishindana dansi kwenye miji na kisha baadaye ikatangaza kuwa mashindano hayo yatashirikishwa kwenye michezo ya Olympic ya mwaka 2024 mjini Paris. Breakdance wakati wa michezo hiyo itatajwa kama breaking, kama ilivyojulikana na waanzilishi wake hapa Marekani katika miaka ya 70. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Tamasha kubwa zaidi la kimataifa la filamu la Venice limetoa orodha ya baadhi ya mastaa watakaoshiriki wakati likirejea hapo Septemba. Miongoni mwao ni Pablo Larraín aliyekuwa nyota wa movie ya Spencer akiwa kama Kristen Stewart, vilevile Princess Diana na Ridley Scott wakicheza kwenye drama ya The Last Duel pia ni miongoni mwao. Patrick Nduwimana ana taarifa kamili.
Tamasha la Venice ni la zamani zaidi la filamu ulimwenguni na litafanyika kwa mara ya 78 hapo Septemba mosi kwenye kisiwa cha Lido nchini Italy. Baadhi ya movie kali zitakazozinduliwa wakati wa hafla hiyo ni Madres Paralelas ikichezwa na Penelope Cruz na pia Spencer zikiwa miongoni mwa 21 zitakazokuwa kwenye orodha. Tamasha la Venice kwa miaka mingi linatoa washindi ambao huelekea kwenye tuzo za Oscar.
Concorso, Venezia 78.
Tamasha la 78 la Venice kama unavyofahamu litafunguliwa kwa filamu ya Pedro Almodovar ya Madres Paralelas, wakati nyota huyo akirejea tena baada ya miaka kadhaa bila kushiriki. Wakati aliposhiriki kwa mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1988.
Hii ni movie inayosimulia maisha ya wanawake kama ilivyo kawaida ya Pedro ya kuangazia maisha yao.
Che riconferma la straordinaria sensibilità di Pedro, se mai ce ne fosse bisogno.
Baadhi ya filamu nyingine zinazoshindania kitengo cha Golden Lion ni pamoja na Mona Lisa and the Blood Moon, The Lost Daughter ikiongozwa na Olivia Colman na Dakota Johnson, The Card Counter pamoja na The Hand of God. Mwaka uliopita movie ya Chloe Zhao ya Nomadland ilizinduliwa kwenye ukumbi uliokuwa na watu wachache tu wakati ikijipatia tuzo ya Golden Lion. Mwaka huu Zhao atakuwa miongoni mwa watu watakaoamua mshindi wakati akishirikiana mshindi wa Oscar Bong Joon-ho aliyeongoza filamu ya Parasite.
Mi sento di essere assolutamente ottimista sullo stato di salute del cinema in generale,
Nina imani kubwa kwenye tasnia ya filamu licha ya changamoto nyingi tunazopitia. Tuna matumaini kwamba kutokana na changamoto zinazoendelea kutolewa tutaweza kuendelea mipango yetu tunapokaribia robo ya mwisho ya mwaka huu. Tunaamini kwa huu utakuwa mwanzo mpya.
Però insomma, con il Green Pass, con le vaccinazioni che proseguono, ci auguriamo.
Wakati likifuata nyayo za tamasha la filamu la Cannes lililomalizika hivi karibuni, tamasha la Venice linatumai kurudi katika hali yake ya kawaida mwezi Septemba wakati likimalizika tarehe 11.
Hebu fikiria ukiwa ndani ya jengo, kisha ghafla unajihisi kana kwamba umeingia kwenye mbuga ya wanyamapori bila kufanya safari ya moja kwa moja kwenda huko. Hivyo ndivyo hali ilivyo kwa wageni wanaotembelea maonyesho maalum yaitwayo Illuminarium kwenye ukumbi maalum mjini Atlanta hapa Marekani. Hebu cheki mambo yalivyo.
Kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya picha, wataalamu wamebuni eneo ambalo linampatia mtazamaji taswira ya kipekee inayompeleka hadi mbugani bila kupanda ndege wala gari kuelekea huko. Ni mandhari ya kupendeza ambayo inakupatia taswira ya mtu anayefanya safari katika mbuga za Afrika Mashariki. Punde tu taa zinapowashwa unajihisi kwamba umefika katika mbuga ya Masai Mara au Serengeti, ila tofauti ni kwamba yote hayo yanafanikiwa kwenye ukumbi. Hapa ni Illuminarium, chumba kikubwa chenye urefu wa futi 30,000 mraba. Wanyama wanaonekana kwenye ukuta huu wana ukubwa wa kawaida sawa na walio kwenye mbuga. Ni kivutio kipya kabisa kilichofunguliwa katika mji wa Atlanta, jimbo la Georgia hapa Marekani. Tofauti na vivutio vingine, hiki kinawapatia wageni wake taswira ya mfumo wa 3D kwa kutumia teknolojia ya kisasa, mfumo ambao kabla ya hapo haukuwa umeshuhudiwa katika miji ya Marekani. Alan Greenberg ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Illuminarium Experiences.
The amazing thing about an Illuminarium is the technology
Kwa hivyo kitu cha kushangaza kuhusu Illuminarium ni teknolojia na jinsi tunavyoitumia. Unapotembea katika safari hii, unaiona kwa macho yako kama vile ungeiona iwapo ungekuwa umesafiri na kufika huko.
audio that we have. You feel it in your bones through the haptic system in our floor. You smell it in the air through our sense systems.
Mchanganyiko wa ndege aina ya flamingo na mbuga za kuvutia zinawapatia wateja hisia za mazingira halisi, na maonyesho haya yamekuwa yakivutia idadi kubwa ya watu. Chumba cha pili ni kikubwa hata zaidi na kina makundi ya simba, ndovu, flamingo na twiga wanaoendelea na shughuli zao, huku wakiacha nyayo zinazoonekana kupita mfumo wa teknolojia ya picha zinazoonekana kwenye ukuta maalum.
The next Illuminarium is going to open in December in Las Vegas.
Maonyesho yajayo ya Illuminarium yatafunguliwa mwezi Disemba mjini Las Vegas na baadaye mjini Miami na kisha mjini Chicago na tunatumai mji wa Mexico City baada ya hapo.
Lakini licha ya teknolojia maalum kutumika na kuwapa wageni taswira ya kipekee ambayo imewafanya wajihisi kama walioko kwenye mbuga, hasa wakati huu wa janga la korona ambapo watu wengi wamebaki nyumbani, baadhi ya wachambuzi wanasema hawadhani kwamba kuna hali inayoweza kufananishwa na kutembea moja kwa moja kwenye mbuga za Masai Mara au Serengeti.
Basi mbona red carpet au zulia jekundu popote ulipo, hapo ndipo tunafika mwisho wa show yetu wiki hii. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia kila laheri popote ulipo. Hadi wiki ijayo, basi kwa heri ya kuonana.